Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya picha ambayo imetrendi sana, picha ambayo imeibua maswali mengi, imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii hasasa huku Instagram. Picha yenyewe ni kama ambavyo unaendelea kutazama hapo, picha ya AGGREY. AGGREY yeye picha hiyo ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kwa kweli ni picha ambayo kila mmoja amekuja akaandika maoni yake, huku wengine wakimuonya kwa kitendo ambacho inasemekana huwa anakifanya. Sasa AGGREY yeye kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ameweza kuposti picha hiyo na kuandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi: madai ya kwamba anawabloku miungu watu wale wote ambao wamekuwa wakifuatilia maisha yake, yeye yuko tayari kuwa block. Moja kati ya caption ambayo imeibua maswali mengi baada tu ya picha hii kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mmoja akiandika maoni yake akimuonya, wengine wakisema dunia kwa kweli imefika mwisho, wengine wakimpa ushauri hiyo kazi sio ya kufanya. Kama huyu hapa alikuja akasema kwamba mimi ni block tu, acha ushoga, mrudie Mungu wako. Huyu yupo tayari kumblock, lakini acha hiyo tabia, acha ushoga, mrudie Mungu wako. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio wa block, sisi wenyewe tunaku unfollow. Yaani wewe usijihangaishe hata kutublock, sisi tu tutaku unfollow. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaosoma komenti wenzangu tujuane jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe tu block tu, ila tunakupasha habari kuwa kuna kufa fala wewe. Sawa, wewe umechukua maamuzi ya kutulima block, ya kutupiga kufuli basi, lakini kuna maisha baada ya haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi huwa mnakosa nini jamani? Huwa mnakosa nini jamani? Akaweka emoji fulani hivi, yani akionyesha kama anasikitishwa na jambo hili ambalo AGGREY alikuwa amekuwa akilifanya. Amezoeleka kwamba yeye ni shoga. Kila mmoja anafahamu kwamba AGGREY ni shoga. Sasa mwamba huyu anasikitishwa na hiki kitendo, yani ili kuweje kuweje mpaka akafikia hatua kama hizi. Lakini Mange Kimambi huyu hapa akaja akasema kwamba inasikitisha sana, Tanzania yetu imefikia hatua hii na serikali inalijua hilo jambo, haifanyi jambo lolote kuhusiana na hiki, lakini kuto kutupigia kelele kwamba ushoga marufuku Tanzania, wakati mashoga wenyewe wanawafahamu. Oh, komenti ya Mange Kimambi kwenye ukurasa huu wa AGGREY nakwambia kwamba serikali inafahamu jambo hili, lakini kuto kutupigia kelele kwamba ushoga haufai Tanzania, lakini mashoga wanawafahamu. Lakini huyu hapa kaja akasema kwamba huyu jamaa toka Benjamin Mkapa High School alipokuwa form 1, nikiwa form 5 alianza kwenda kukojoa choo cha kike. Tumelipiga makofi sana hili senge, aise halikomi. Inaonekana huyu alisoma naye, lakini mwamba mambo haya yameanza zamani. Lakini huyu hapa kaweka emoji za kucheka akasema kwamba watu kama hawa wanaharibu taifa letu, ni wa kupiga risasi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, kwa hiyo nataka kusema ameanza akiwa bado mdogo, kaja sekondari tayari kashaburuzwa. Naambiwa kwa hiyo nataka utuambie AGGREY ameanza akiwa bado mtoto mdogo, kwa hiyo kaja sekondari tayari kashaburuzwa. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema ya kwamba anakuambia kwamba toka form 1 alikuwa ana marafiki wa kike tu. Pale shuleni kuna mwalimu aligundua mapema tabia za huyu jamaa, akawa anawaita wazazi shuleni. Wazazi hawakumpa ushirikiano hata kidogo. Nakumbuka sisi form 5 ndo tulianza kupambana pamoja na mwalimu mmoja ili jamaa awe kawaida, lakini mazingira ya shule hayakuwa rafiki. Yaani watu wameanza kumpambania zamani, kumtoa kwenye hii silika, lakini kwa sababu ya mazingira tu hawakufanikiwa na jambo hili. Mpaka leo hii tunaona matokeo ya mwamba. Huenda watu hawa mazingira yangekuwa rafiki, huenda wangemsaidia, au wazazi kama ambavyo wanasema kama ni kweli, au wazazi wangetoa ushirikiano mzuri kwa mwalimu, basi huenda asingekuwa amefikia hatua hii. Pia akaandika maoni yake tena akasema kwamba kuna kipindi kuna ni huyu huyu ambaye amekuwa akiendelea kuandika kwamba wazazi hawakutoa ushirikiano. Alikuja akaandika komenti nyingine akasema kwamba kuna kipindi kuna mwalimu mmoja aliwaita wazazi wake shuleni, lakini hawakumpa ushirikiano hata kidogo. Jamaa alikuwa anakojoa chooni, anakojoa choo cha kike. Ticha mmoja akamchapa sana, lakini wapi? Ticha alijaribu kumsaidia sana, alijaribu kumsaidia sana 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 AGGREY, lakini ilishindikana. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake kama ushauri akisema kwamba yani kuna stori moja nimepewa majuzi, nimesikitika mpaka basi. Iko hivi, kama una mtoto aidha wa kike au wa kiume, jitahidi uwezavyo usiwapeleke kwa jirani au ndugu ambao sio wa karibu sana. Kuna kijana mdogo kweli ana miaka 7 ashafanyiwa hivyo. Juu jamani, inasikitisha sana. Mwenyezi Mungu tuhurumie, huku tunakuelekea siko. Mwamba anakushauri ya kwamba kama una mtoto hupaswi kumpeleka kwa jirani au ndugu asiyekuwa wa karibu sana, kwa sababu kuna kijana mdogo ambaye yupo chini ya miaka 7 kashafanyiwa. Unajua haya mambo, kama hujawahi ona mtu ambaye amefanyiwa do, unaweza ukasema labda mambo haya ni ya kawaida sana, lakini mambo haya yanaumiza sana, mambo haya yanakera sana. Lakini all in all, Mwenyezi Mungu tu atunusuru, ili na lenyewe litapita kama ambavyo yaliwahi kupita mambo mengine ambayo yaliwahi kutokea yanafanana kama haya. Hebu tia maoni yako hapo chini. Nini ushauri? Unamshauri nini AGGREY? Ushauri wako ni nini kwa watu kama hawa?